Hiyo kutumia kidogo.
Mimi sijaijulia vizuri. Nataka kupiga
Shika.
Chankende kubwa, Chankende ndogo.
Wanapiga hapa.
Chankende kubwa, Chankende ndogo.
Chankende kubwa ndio
Kubwa ni hiyo hapo.
Nipige mimi.
Hicho kisiwa hicho. Alafu ndogo hiyo hapo. Vyote vinahesabika viko ndani ya hifadhi.
Ah, turudi sasa.
Hapa.
hii hapa. Hii hapa.
Unabonyeza hapa.
Wewe ukiendelea kuzunguka huku
Tumeshamaliza kakisiwa.
Ah.
Ah, kuna nani picha moja nzuri sana pale mbele.
Sikia ya upiga.
Mwelekeo ule
Ah, na hao jamaa eh.
Saidia hapa nani?
hiyo ng'ambo hiyo huko
Picha ile nzuri.
Piga hapa sasa.
Umeona picha nzuri ile?
Piga.
Sogeza kamera lako huko.
Alafu kule ndio kukona Chakamanga. Huko nitakwenda nani? Nitakwenda Chakamanga.
ya mgongo kidogo.
Nitakwenda
Ha?
Nataka huku na upande ule wa pili.
Kuna kitu aina mbili hapo, kuna kile cha Kigongo na Chakamanga.
Hiki cha Kamanga.
Ule ndio upande wa pili sasa wa Sengerema.
Ah, okay, sawa.
Wa Mwanza huko.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana hifadhi inatengenezwa na visiwa vitatu. Hifadhi inatengenezwa na visiwa vitatu.
Ina visiwa vitatu.
Chankende,
Saanane,
okay.
Chankende.
Na kule nako kwenye hivyo visiwa vya Chankende kuna wanyama hujaweka
hapana. Yaani hiyo ndio imekuwa ni sasa hivi. Imefika kwa kama mwezi wa saba.
vimejumuika.
Lakini Chankende wanasema kwamba kuna ngedere moja yuko hapo wa kiaina ambaye yani katika mazingira ya maeneo yetu hajawahi kuonekana.
Ile alikuwa anasema ile.
Kuna tumbili yuko pale na ndiye anayeleta kivutio cha kisiwa kile kuingizwa kwenye hifadhi.
Hata mamba, hata kule kuna masalio ya mambo yapo.
Labda watu wanaishi hapo.
Hata mazalio ya mamba pia yako kule.
Mamba.
Kwa hiyo huko si salama sana.
Hapa ni salama, hata huku kuonyesha kama itakuwa basi tutakuta sasa hivi wapo. Sawa.
Haya, ngeza mamba wewe.
Mamba.
Wewe piga. Oya Chankende. Piga. Piga, nataka ibaki ground ya mawe huko.
Jua sasa.
Eh?
Si unaona hiyo?
Chankende bwana.
Kuna watu wanaishi huko. Wapo. Wana mitumbwi midogo midogo ambayo wanavushia wanafunzi asubuhi. Navuka hapo Kabili Point kwenda shule.
Wewe. Wewe, nipigie hapo.
Jioni wakitoka wanapatwa tena.
Hao ndege hao. Piga hao.
Hao sio kunguru. Hao ni bata maji. Wengine hao kwenye mawe.
Sana.
Enjoy. Unaona mawe yalivyopangilia. Furaha ya amani.
Lakini kwamba
Haya mawe tu haya.
Nimeangalia.
Samaki hapa wapo sana kwa sababu ni sehemu ambayo imetunzwa.
Ah.
Wavuvi huwa hawaingii.
Kuna vitu ambavyo
Hebu punguza kidogo nani, punguza kidogo moto.
ni vya kipekee. Mimi nasema Saanane inaweza ikajiuza hata bila wanyama. Ina kwa vile au mpangilio wa mawe na visiwa vilivyo Yenye ni kivutio tu tosha, badala ya kusema kwamba ni lazima kuwe na wanyama. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvisemea kwa watu ili waje wavione Saanane ni pamoja na maajabu ya mpangilio wa mawe wa mji wa Mwanza na hasa katika visiwa vya Saanane. Na nje ya mpangilio wa mawe, mimi ambao ndio umenivuta zaidi, lakini pia kuna wanyama, kuna ndege ambao wanakufanya at least upate afya ya akili. Kwa kweli nimekuja hapa pamoja na kazi zote zilizokuwa zinatukabili jana na juzi, lakini akili yangu imepata tulizo la kweli.
Vipi ushiriki wa waandishi wa habari kutangaza vivutio vya utalii kama lengo lenu?
Kama tulivyoona kwenye matokeo ya mkutano wa Iringa mwaka jana, waandishi wa habari hakika wamefanya kazi kubwa, na itakuwa ni kuwanyima fadhila kuto kusema ukweli huo, kwani kwa kipindi hicho wameandika zaidi ya makala 190. Sasa hicho si kitu kidogo. Hiyo inaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani waandishi walivyo wazalendo kwenye kuweza kuhamasisha watu waje wavione vivutio vyetu. Lakini vile vile waandishi nafikiri ni ndio mdomo wa wananchi.
Peleke huko. Hiyo kama inaenda huku tupate jua lipo
Waandishi ndio mdomo wa wananchi. Pindi watakapoambia wananchi kuna nini kinapatikana, basi wananchi nao wataanza kuhamasika na kuja kuviona vivutio vyetu. Itakuwa ni kitu cha ajabu kwamba mtu yuko Mwanza au yuko Mara lakini hajawahi kufika Saanane.
Izime sasa. Endelea.
Hakika huko ni kukosa fursa ambayo iko mlangoni kwako. Ningewaomba wazungu wana msemo wao mmoja, wanasema charity starts at home. Kwa hiyo watu wa Mwanza wawe wa kwanza kukithamini kisiwa cha Saanane, kisiwa cha Saanane na mbuga ya Saanane, halafu baadaye wanakuja majirani zao, halafu baadaye nchi nzima. Lakini tuanzie wapi? Nafikiri tuanze kwenye kundi kubwa la Watanzania ambao ni vijana. Ningewashauri vijana au ningewaomba vijana wa Mwanza hasa waje kwenye visiwa vya Saanane. Viko vyuo vingi tu, viko SAUT, wanaweza wakaja. Nimeona kuna universities nyingine, waje waone Saanane kuna nini, waje wapumzishe akili yao baada ya masomo, waje wajifunze kuna vitu gani ambavyo tunavipata, yani ABC ya utalii wa nchi.
Safi. Tuendelee na safari. Imetulia hiyo. Tuendelee. Anaichanganya kwanza. Sio unaendesha tu hivi.
Sio bodaboda unaendesha wewe.
Anaikata kwanza pia namba moja alafu inatokea tatu hapo. Majina yako ndio matatu.
Mimi naitwa Injinia Athumani Katia, msemaji wa
Amestaafu wakati mambo yanakuwa mazuri. Anastaafu wakati mambo yanakuwa mazuri, maana serikali sasa hivi ina mineno.
Unajua inakuwaga hivi kwamba serikali na
Watu wakati mbaya kama huu.
lakini sikudanganye bwana, kamba huwa inakatikiaga pabaya. Kamba huwa inakatika, kamba inakatikiaga pabaya. Unaweza kufikisha miaka yako hivi, hii miaka yangu mitatu iliyobaki mimi natamani nijihudumu rewind au umalizike
Serikali iko kwenye pressure kubwa sana. Apige mwisho. Will forward.
yaani kabisa.
Umeona jiwe hiyo?
Unaona kama mtu pale.
Huku si wanafika, kuna njia za kuja mpaka huku. Naona hapa ndo kuna
Hao watu wanaogelea wanaweza wakaja wakapiga.
kweli.
Watu wanakuja mpaka hapa.
Ndio nafanya usafi.
Haya maji unaweza ukachukua ukayanywa tu
Nyeunge ile imetangulia.
Na hii nyingine
Hii ndio ya geji.
Geita
Yule mzungu anayekaa pale geji yule. Ile pale ni ya Nyeunge.
Unaona mawe hapa.
Jamaa pigi picha, yupo kutazama. Pige picha basi.
Bora kupiga picha mawe hapa.
Piga picha gani namjua lote?
Hivyo hiyo ni picha yenyewe yani. Kweli, picha ni picha.
Hapa bwana uliletwa hapa kwa ajili ya mamba. Uliletwa Kiingereza kwa ajili ya mamba. Wala
Anapanda nalala.
Mamba wanakula vitu vingi, wanakula samaki. Ovyo hata binadamu wakipata ni chakula chao.
Wanakaa ovyo ovyo. Wanakaa vibaya.
Ukijilengesha tu huku umekaa vibaya, umeenda.
Safi kaka, turudi. Nafikiri wenzetu walikuwa wameshafika wote.
Tunapitia tu hapo tunaingia darajani.
Okay, sawa sawa.
Haturudi, tunazungukia tu hapo tunafika.
Oya, mamba huyu hapa. Mamba huyu hapo kwenye rutende, unamwona? Huyu hapo.
Karibu na huyo ndege ndege.
Ameingia kwenye rutende hapo kwenye.
Pale amezama.
Pale kwenye ndege.
Amezama hapo kwenye ndege huyo.
Nem, twende tumfate.
Umfuate utamwona.
Huyu anataka utani.
Wana sense kelele kwa mbali.
Hawajazoea hawazoea
Yaani ukitulia tu atatoka tena.
Wamezoea lakini ni tabia yao tu. Yaani mpaka wepo utulivu kabisa na wanasikia ndio wanapanda juu.
Kwa sababu mamba mkubwa huwa hapendi kelele za watu.
Ah.
Hapo yuko kwenye mawindo, akisikia kelele anabana.
Ili kusikilizia
Ehe.
Ili kujua wapi
Anatembea na akili za mtu. Kwa mfano akikucheki umekaa sehemu, kwanza anakuangalia mawazo yanafikiria nini na unatizama wapi. Hapo ndo anakunyemelea.
Ile hapo sio hapo.
Hilo ni jiwe limepandishwa tu. Wewe unafikiri mamba anaonekana nako kwa jiwe? Mamba mkubwa anazidi hii boti tuliyopanda.
What?
Mamba mkubwa anazidi hii boti urefu.
Eh? Kwa anaweza kutupiga sisi tukaondoka.
Naweza akaenda chini kabisa.
Akiona amewinda anamtaka.